Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea zingatia kwenye surat yetu hii, Surat Hud, na tulikuwa tukitizama mpaka aya, nikumbuka aya ngapi? Alama imekimbia pale. Ha? Hajafika 13 bado. Amsela na kumbukumbu nzuri sana. Sasa ndio tuliposimama saa ya 13. Tumwamini hapa. Aya 13 ndio tulipofika hapo katika mazingira yetu ya mara mwisho, na tukawa tunatizama hapo 13 na 14 ndio ambayo tumemalizia. Sawa? 13 na 14. Ya 14 nasema fa lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila biilmi llahi wa an la ilaha illa huwa fahal antum muslimun. Hiyo ndio hapo tumemalizia hapo, na tukawa tunatizama kuhusiana na kuvunjika moyo. Kulikuja nyuma huko islahi ya kuvunjika moyo alias, tukawa tunajaribu kuangalia nini maana alias, sawa, katika Uislamu na hasara zake ambazo zinaambatana na kitu hicho. Yaani mtu kufika pale akawa anavunjika, akavunjika moyo. Na tukasema kwamba islahi hii haipo kabisa katika Uislamu. Yaani kwamba na haipo, hatakiwi Muislamu kuwa na nini? Na tabia ya kuvunjika moyo katika masala yake. Sababu atakiwa yeye kila kitu chake kinachomtokezea akirejeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ajaba li amri mu'min, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akifikwa na kheri anashukuru, akifikwa na msiba ana nini? Anasubiri. Hii ni sifa ambazo hawana wengine. Sawa, sifa hii ya kwamba akipata kheri anashukuru, akipata msiba anasubiri, huikuti kwa watu wengine isipokuwa kwa Waislamu ambao muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukasema hii inamaanisha hali ya kuvunjika moyo ya pale mtu anapokuwa hakupata lile alilokuwa akitarajia. Vile vile ni yenye kufunga milango ya matarajio na kutarajia mazonge au matatizo tu daima. Mtu maana anaondoka na hope. Sawa? Anakuwa hana matarajio. Bali hivyo tu anajifungia milango ya matarajio na anabaki siku zote anatarajia mazonge. Sawa hapo jamaa? Anakuwa yeye anatarajia nini daima? Anatarajia mashaka tu, mbele yake amejiwekea mashaka tu, itakuja mashaka, matatizo haya. Haweki kama anaweza akapata siku moja faraja katika masala yake. Kwa hivyo mwenye sifa hii mbili hizi tumesema li'as wal qanut, ambao unaweza ukakuta katika pale imetumika vile vile. Tumesema anakuwa anazama kwenye dhambi na hana tamaa ya kheri, na ni sifa makafiri. Ndio maana Allah Subhanahu wa ta'ala amesema nini? Qala wama yaqnut min rahmati rabbi illa dhalun. Hawavunjiki moyo na rehma za Allah Subhanahu wa ta'ala, rehma za Mola wao isipokuwa watu waliodhalun. Dhalun, waliopotea. Sawa. Sasa je, Muislamu ni mtu aliopotea? Mtu hajapotea. Kwa hivyo yeye hana sifa hii. Innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul fasiqun. Katika surati Yusuf tumeona kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala Yakubu alayhi salam anaambia wanae kwamba hakuna mwenye kuvunjika moyo na nguvu za Allah ila mafasik, Unafahamu jamaa? Hapa Yakubu anaambia watoto wake wafanye nini? Waendelee kumtafuta Yusuf na ndugu yake, sawa? Endeleeni kumtafuta licha ya huzuni aliyokuwa nayo Yakub. Sawa? Yakub kafika na huzuni kubwa mno. Akampoteza Yusuf kwanza, alafu akampoteza na mwanawe mwingine, ambao wote hawa ni mtu na ndugu yake. Tena hawajulikani, hawajui wako katika mikono ya nani. Sawa? Na Yusuf tumeona nafasi ya Yusuf kwa babake, kwa sababu kishamuona ana nini? Kamuona kwamba ana alama nzito, au sivyo? Ni alama za nubuwa. Kishamuona. Kwa hivyo hima yake kwamba awe nini? Awe karibu naye saa zote. Sasa je, yuko katika mikono gani? Hana wasiwasi kwamba huyu atafikia kazi aliyoletewa, kwa sababu ni mtume, anajua hivyo, au sio? Lakishaona vile, lakini je, yuko wapi? Ndio swala kubwa hapa. Tufahamu jamaa, ukisoma kisa cha Yusuf na hasa alipopotea hapo, babake hakuwa na wasiwasi kwamba Yusuf labda kafa. Sawa jamaa? Au alikuwa na wasiwasi kwamba mwanae kishakufa Yusuf? Ukisoma kisa cha Yusuf na Yakubu alikuwa na wasiwasi kama amekufa? Hana wasiwasi kama amekufa. Ndio maana wale walipomwambia watoto walipomwambia babake kwamba akaliwa na mbwa mwitu, gani, kuna jambo mchezo umekupitikieni katika nafsi zenu, basi la kwa anfusukum fasabrun jamil wallahu musta'anu ala ma tasif. No. Hili haliwezi kutokezea kama wao ameuawa. Kwa nini? Sababu yeye tayari tangu mwanzo shaziona alama na alitarajia kwamba usiwaambie ndugu zako hao, au sio walisema mwanzo zama kwamba anatufundisha Yakubu kwamba hao watu wenye kuvunjika moyo isipokuwa mafasik. Hata yeye katika hali nzito ile hakuvunjika moyo. Sawa, kuvunjika moyo hakuondoshe mtu kuwa na huzuni katika swala. Sawa jamaa? Kuvunjika moyo au kuto kuvunjika moyo hakumaanishi nini? Kwamba mtu usiwe na huzuni na jambo, kwa sababu huzuni ni kitu chengine. Sawa, huzuni ni kitu chengine na kuvunjika moyo ni kitu chengine. Huzuni inatokezea kwa sababu ya nini? Msiba fulani. Sawa? Kwa ndio huzuni. Kifo nini? Hivyo vinasababisha huzuni. Sasa moyo unahuzunika, nafasi yake huzunika. Lakini huzuni isije kazidi. Kizidi huzuni kenda sio ndio inaletea kuvunjika moyo sasa. Nafikiri tumefahamiana hapo, eh? Lakini huzuni ni sehemu ya mwanadamu. Sawa, na pia ni rifqi, inaonyesha ile nafasi ya mtu kwa mwenzake. Sawa. Ndio maana sisi hatuhuzuniki na makafiri anawafika. Wala hatuna dhaik fima yamkurun. Wala tahzan alayhi. Wala takun fi dhaik mima yamkurun. Au sio? Wala usiwe katika shida kwa wale ambao wanayafanya. Lakini tunahuzunika tupoona Waislamu wenzetu wanapata shida, tunapoona amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inavunjwa, tunahuzunika nayo. Sawa? Na kuhuzika na huzuni yetu sisi inatakiwa itupeleke katika utatuzi, ndio huzuni sahihi jamaa. Kama hapo huzuni sahihi ya Muislamu impeleke katika nini? Sasa epuka hapa pako pawazi sana. Sawa? Hivi tumeona huzuni ile kwenye nini? Kwenye utatuzi wa jambo. Sio huzuni ikulaze. Sawa. Umefanya biashara. Umefanya biashara ukatokezea mistake yote, makosa katika biashara, mali kapotea mfano. Au hamna hivyo. Vitu vya kawaida katika biashara. Sasa wewe ukichukulia ile kama ndio huzuni, ndio khalas maana yake.
Utaweza kwenda? Huwezi kwenda tena, utabaki pale pale. Bali hivyo tutaingia mpaka utaingia katika maradhi mbalimbali ya nafsi na nini. Sasa utajenga na ukiingia huko sasa utakosa tena fikra sasa. Sawa? Utakosa fikra. Na maana ukikosa fikra ndio umekosa akili. Umeona? Ukikosa kuzingatia fikra maana umekosa akili. Na ukikosa akili utakosa nini?
Utakosa kutatua hilo tatizo.
Utakosa kutatua tatizo, utakuwa huna utendaji. Sawa? Utakuwa akili umeidumaza, haifikiri. Sawa? Na akili kufikiri ndio inapelekea wewe ukakumbuka jambo, ukafanya jambo jingine la kheri. Au sivyo? Inakwenda pamoja. Na utajua kwamba bana, kumbe katika utendaji kumbe vitu vinaondoka, vinapotea vitu wakati mwingine, na vingine vinabaki, na kichokoa kinabaki ni kheri zaidi. Hapo hujatatua tatizo lako. Umerejea kwa nani hapo? Umerejea kwa Allah mubashara. Au sivyo? Utasema bana, kumbe vitu vinaondoka bana. Kinachoondoka sema si kheri, kinachobaki ni kheri. Na nini kinabaki? Nini kinachobaki ambayo ni kheri zaidi? Ticha, mbona unanivunja moyo? Au nimekubalisha position yako, ushakosea. Sasa inachangia watu wengine. Utaona akhira ndio yenye fani. Al-abqa. Kwa utakuwa hutovunjika moyo, utahtasibu. Ndio maana sisi tunaposhika misiba tunafanya nini? Nahtasibu. Maana tunatarajia ujira katika masuala yetu. Tunatarajia Allah atulipe akhira ambayo ni ndio kubwa. Kwa hivyo nasema katika msiba ya Arab, jalie wewe ndo kifutio changu cha madhambi. Je, sasa kifutio cha madhambi unafutiwa madhambi wapi? Pengine kuna jambo fulani, pana mapungufu fulani ndio umepata mitihani hii. Tahtasib. Na hii ndio tumesema ndo raha ya nani? Ndo raha ya je, sasa msiba wewe utampeleka katika huzuni ya kuchupa mpaka afike pala ajiue. Nafikiri tumepata hiyo fikra hiyo. Sasa tukaona vile vile sababu zake zinazopelekea kuvunjika moyo. Kwanza tumesema kutomjua Allah vizuri kwa jina yake na sifa zake, na kumfahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni karimu, sawa, kwamba na yeye ndio mwenye kutoa riziki. Ikupelekea hiyo utafahamu kwamba huna haja ya kuvunjika moyo, kwa sababu utajua mambo yote yako pekee. Tukasema vile vile mtu ghuluu katika kufanya jambo, katika kuogopa hofu katika jambo moja ambalo linapelekea mtu kuvunjika moyo ni hofu kupindukia. Sawa, hofu iliyopindukia inapeleka mtu kuvunjika moyo. Ndio unaweza ukaona mtu tena mimi nitasameheka vipi hapa? Makosa yote nilofanya Allah atanisamehe vipi? Ikiwa kubwa mtu mmoja naingia motoni. Je, mimi niloshoa watu 99? Si bora kuendelea nikapata 100. Au sivyo?
Kwa kupata vizuri.
Akakamilisha. Ndio yule jamaa yule alosimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au sio? Sasa jamaa alio watu alikuwa jambazi mbabe. Kwa watu 99. Kaona lo, vipi hali?
Akaenda kwa jamaa kumuuliza, kaona mtu yuko vizuri, mutaabidi, yuko msikitini anafanya ibada zake na nini. Akamwendea, bwana, mimi nimeshaua watu 99 bwana. Je, naweza kusameheka kwa Allah? Akamwambia, sameheke wapi? Mtu mmoja ukiua motoni, wewe ushaua 99. Jamaa, basi bora kuendelea. Akanoa panga yake nini? Akammaliza jamaa. Lakini bado ana nini? Bado ndani ya nafsi yake, maana unajua nafsi zinasema hizi, eh? Sawa. Unazungumza mtu na nafsi yako. Ndio maana tunasema ndio zote inaanza fikra. Kwa jambo mwanadamu zote anaanza na nini? Anaanza na fikra. Alafu fikra anaitia katika kauli na vitendo. Sawa? Fikra baadaye ndio nazari nini? Kauli na vitendo. Akana basi bado akahangaika tena, akamwendea mwingine, akamkuta mtu mwingine saa mtaalamu sasa. Lakini hapa mtaalamu ule sio mtaabidi kama yule wa mwanzo. Ni mtaalamu lakini si kwamba yeye saa zote yuko katika nini? Labda pala pa ibada saa zote tu, lakini mtaalamu anafahamu, anajua. Akamwendea akamwambia, vipi? Nimewatumia bwana, je, kuna naweza nikapata msamaha kwa Allah? Akamwambia, jepesi hilo. Sasa vipi? Hilo jepesi mno, Allah, inna Allah yaghfiru dhunuba jamia bana. Akusamehe vipi? Wewe tu nia yako na nini? Lakini katika mji huu wewe haukufai hapa, huwezi kwa nini? Huwezi kabisa kurudi nyuma. Maana huu mti si mji sio. Kuna miji wakati mwingine inakuwa nini? Si mizuri, haifai shekhe. Ukiingia wewe ndio wewe mwema ndio utabururwa. Sawa? Kuna miji ukiingia wewe na uzuri wako wewe ndio watu wanakuvua wewe kabla hujawavua wao. Hawezekani. Wewe tafuta vichochoro ambavyo vina watu walio kwa manunda kabisa, afu uende wewe mwepesi mwepesi peke yako tu. Siku mbili tatu hoja utoacha kila kitu. Utaacha wewe.
Ndemba hiyo.
Sema mitaa miduchu miduchu ya msele. Udemba akija askari tu watoto wanakimbia wote. Sasa ina kitu gani? Na miji watu naona nini? Ukienda na silaha ya moto naona nini? Naona silaha ya moto vile vile. Au sivyo?
Jua mtaa wako huo.
Ni na utetea.
Najua mtaa wako huo.
Mbona? Zamani. Kwa hiyo miji watu kuna mibabe hasa. Saa 12 una shafungua nini? Shafungua njia. Sasa wewe nenda afu saa 12 shekhe. Basi wewe unatafuta kama unajikomea nyumbani kwako. Ukiumwa utajua vipi kutoka usiku kutoka barabarani. Na wenyewe. Sasa zama. Sawa. Kwa hivyo hapo nasema tumesema nini hapo? Msulman, tukumbushe hiyo. Cha jamaa yule aliowatumia. Kwa hivyo akaambia lakini mtaa huu haukufai, hama. Utafute pahala huko, nenda katika pahala fulani huko utakuta watu wanafanya, watu wako watu wenye kutubia na nini, utafanya ibada zako. Jamaa hakufika njiani akafariki. Sawa. No, tena kisa kimeendelea mpaka hatukutaka si kisa chote, tunataka kuchukua upande huu tu mmoja, lakini faida ya kisa kwamba malaika wengine wanataka wanapeleka peponi wanamtaka, wa motoni wanamtaka. Sawa. Mwisho ikawa Allah akajalia kwamba ni wa peponi kwa sababu masafa alikuwa amebakia kufika alikuwa karibu zaidi kuliko kule anakotoka. Sawa. Kwa hivyo akahesabiwa kwa nia yake kwamba kweli alikuwa ni sadik. Sasa hapa Ilyas haitakiwi kabisa, na ni mfano mkubwa.
Sawa, hakuna kuvunjika moyo mtu ataka akafanya madhambi kiasi gani. Sawa. Kuzama katika dunia vile vile tumeona ni sababu ya kuvunjika moyo. Kuona maisha hayana kitu, yani hayana malengo. Kama mtu anaweza kaisha kuona maisha hayana nini? Hayana malengo yote ama lolote. Kwa hivyo anaishi vile vile. Mizozo na matatizo ya kifamilia tumeona vile vile, kutojiamini nafsi yako. Mtu anakuwa yeye hana ile kujiamini, anakwenda ovyo ovyo tu. Kila kitu anakiona yeye hawezi kufanya. Na ile tatizo kubwa vile vile. Unapambana na adui, yeye adui mwenyewe anajikaza. Wewe kila kitu unaona kama ndio unaona pamefungwa tu hapo hapo. Kama mtu uliokuwa katika chumba umefungiwa ndani ya chumba, ukasalimu amri kwamba huwezi tena kufanya nini, ndo khalas ushasalimu amri kwamba mimi hapa siwezi kufanya chochote, siwezi kutoka, na shahadia mauti tu. Ni inatosheleza hiyo? Angalia kuna mahalati gani mule, pengine umefungiwa, lakini pana pahala unataka kama utapatafuta uta nini, ukipaona unaweza ukatoka. Haiwezekani. Kuna tundu imewekwa, kidirisha kinapitisha upepo, imezibaziba ukioni, unataka ukae vile vile, hangaike. Pengine kuna nyundo humo inaweza kusaidia kufanya nini?
Watakugonga watu wakasikia. Utakugonga watu wakakusikia.
Unaweza kagonga tu kusikia. Pengine ukuta wenyewe sio ukuta wa saruji wala nini,
Yes.
umefungwa au umetengenezwa hivi, mbona umetoa nakshi, unaona matofali mazito zito, kumbe ukigonga kidogo unatoka. Sasa muhawalati, sawa jamaa, muhawalati, jaribio hili na lile natakiwa. Usifike hapo kwa salamu amri, watu wewe vipi? Unakuja maki huko taabani, mbona kutoka mule? Ah, mimi nitatoka wapi mjinga? Unaomba hapa, ungegonga hapa ungetoka. Au sio? Kwa mwanadamu sote hatakiwa nini? Hatakiwa mwenye kuvunjika moyo. Sawa, ndio unapoona mwanadamu anapokuwa havunjiki moyo na kwa bidii, anafanya mambo makubwa mpaka yeye mwenyewe anamshangaza. Au si kweli? Mwanadamu wakati mwingine anapokuwa anafika pale kwamba havunjiki moyo na mambo yake, anafanya mambo mpaka anamshangaza yeye mwenyewe. Haamini, mimi ndio nilofanya hili. Haiwezekani chama. Anafika hapa watu wanaogundua masala mambo, au sivyo? Anatena utaona jambo dogo tu anacheza cheza nalo mpaka linampa nini? Nampa jambo kubwa. Lakini uwe mkubwa ndani ya nafsi yako. Sawa? Ndani ya nafsi yako. Tumeona hapa watu, tunaona sasa hivi watu tunajenga majumba marefu makubwa mpaka yanakata mawingu, na ndege zina kubwa kuliko sisi wenyewe. Hilo jumba likianguka na kuwa wewe mwenyewe uliotengeneza na ukubwa wake. Hashangazi mwanadamu na wale, anashangazwa mwanadamu na maendeleo yake. Sio maendeleo yale kwamba ndio maendeleo halisi, kwa sababu maendeleo sio majumba na ndege kubwa hizi, kwa sisi sio maendeleo. Haya ni matumizi ya mali. Au sio? Ni matumizi ya nini jamaa? Ni alama za matumizi ya mali, lakini sio ndio maendeleo ya mwanadamu moja kwa moja. Maendeleo ya mwanadamu vile vya ndani ya nani? Ndani ya nafsi yake. Vipi anaona vitu? Hayo ndio maendeleo sahihi. Je, anaviona vitu katika mtazamo sahihi? Sawa.
Hayo ndo maendeleo. Lakini ya matumizi ya nini tu, kwa sababu mtu kapanda ndege na nini, yani ni matumizi mazuri ya vitu alivyokuwa navyo. Na ndio maana tumeona hapa jana kwamba mtu anaweza tuna kuwa na vitu vikubwa, sisi wenyewe tunakuwa wadogo, hata hatulingani na vitu vyetu. Vitu vizuri tunavyo, madege mazuri, majumba mazuri makubwa makubwa, na tahatu sahaba kama tulivyosema, na vipando vikubwa vikubwa, inashangaza. Na nchi zinabishana, zinapishana katika matumizi kama hayo, sio? Lakini mwanadamu mwenyewe je, anakwenda sambamba na vitu vyake vikubwa? Je, yeye ni mkubwa katika nafsi yake mwanadamu? Choma, mwanadamu ni mkubwa katika sawa na vitu vyake. Yeye anakuwa nini? Asfala safilina, na vitu vyake vimemshinda juu. Sawa. Hana ubinadamu, hana lolote, lakini majumba yake mazuri, mazakhrafa chungu nzima. Sawa.
Sasa kupanda mdoriani
Ha? Unaupanda wewe ndio unakupita.
kupanda huko
Unakushinda baadaye. Sawa. Kwa hivyo kigezo kikubwa sio mtu kujenga majumba marefu na majumba mengine mengine. Je, yeye mwenyewe vipi, yuko vipi? Sawa, nafsi yake iko vipi? Iko nafsi yake iko radia, maana nafsi chafu, radhaili tu, vitu vibovu ndio anaofanya. Kwa hivyo maana hana maendeleo ya mwanadamu. Haendani na vile vitu vizuri ambavyo akavitengeneza yeye. Iko unatengeneza vitu vizuri, na maana na wewe nini? Uwe mzuri. Sawa. La, iko wewe vitu vyako si vizuri, wewe mzuri, wewe si mzuri, vitu vyako vizuri. Ndio kama wale tuliona walikuwa katika darasa ya jana hapa, walikuwa wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukuone na betu min zukhrufi, tukuone na nyumba ya nini yenye mapambo kila siku, ya kila kitu. Maana itakuwa wewe ulimwengu wako wa material tu basi ndio uzuri wako. Ulimwengu wa kinafsi huna. Dama na nafsi ni ulimwengu huo. Au nafsi si ulimwengu? Hizi nafsi zetu jamaa ni ulimwengu. Mwanadamu wewe mwenyewe maana yake wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe wewe ni ulimwengu wako pekee. Kabla hata hujatazama ulimwengu unakuzunguka, wewe mwenyewe ni ulimwengu. Unafikiri wewe akili yako na mambo uliokuwa nayo ni madogo hayo? Si ulimwengu huo? Eh? Jitizame wewe katika masuala yako. Unafikiri hichi, unataka hichi, sawa? Complication chungu nzima. Mambo mazuri peke yako, maana unaishi kivyako vyako. Na ndio maana ukawa hutakiwi ulimwengu wako ambao usishirikiane na wenzio, kwa sababu ukiwa ulimwengu wako kwa peke yako utakupeleka pabaya. Lazima upate nini? Upate waongozaji. Sawa? Ukuweke sawa, upate wahi, upate binadamu wenzio wazuri ukae nao, upate kutengeneza ulimwengu ambao wewe na mwenzio na mwenzio na mwenzio mmetengeneza ulimwengu uliokuwa sahihi. Lakini kama kila mmoja kwa ulimwengu wake peke yake, hataki ataongoze peke yake, itawezekana? Inawezekana. Ndio kwa sasa na mti mbabe, hakuna miti mibabe itakuishi peke yake. Ati namsele hakuna mfano mingi hivyo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka katika miti na nini. Kuna watu walikuwa wataki wanataka ulimwengu peke yao, miti inataka ulimwengu peke yake, haitaki ulimwengu na wenzake. Mti gani mfano? Mbuyu afadhali, mbuyu kwa sababu mnene tu, lakini mbuyu hauna ubabe sana. Mvumo ule. Umekwenda mbali, kwenda katika miti mpaka twende wapi kule Mvumoni, Mwituni kidogo, katika hapa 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 tupo, ipo hapa. Mfano mvinje, nataka kutoza mtu wa miti hapa Sheikh Omar, ikiwa nimesema si kweli leo atani crash hapa hapa. Mvinje mbabe, hautaki mti mwingine. Mvinje jamani. Na wewe tafuta pale mvinje, kama utaona kuna miti mingine. Mbabe, unataka ulimwengu wa peke yake. Msaji vile vile. Mtazame kwanza, mtazame mvinje. Kwa nini? Kwa sababu mvinje zama ukidondosha majani yake unaruhusu mtu mwingine wote. Unaona basi anakava, hataki mamlaka yake. Nishiki pekee, hataki msaidizi. Sawa. Mkungu hapo. Nimesema tunayo mengine hapa. Mkungu hapa. Ule pale. Ukitoka kila mmoja utazame ule mkungu uko vipi pale.
Inadondosha majani.
Bali unadondosha majani. Pale mkungu nani pale Alhaji? Eh? Ubabe? Ule mkungu mbabe, katika miti mibabe mkungu. Utazame mkungu ule umepandwa mwembe kwa mwanzo kabla mkungu. Tazama sasa hivi mwembe ule.
Umelala hivi.
Kwa nini umelala huko?
Vita.
Hauwezi kupigana na nani? Na mkungu. Unausukuma ule pale mwembe ulikuwa mwembe umetawanyika. Sasa hivi kwa uzame juu wote umekuja umejaa huko. Sasa unakutana na nini? Sasa ndo ule mkungu unahisi maisha unataka maisha peke yake.
Alafu ule upande ule mkungu hata ukizaa kule hauzai, unazaa huku tu.
Unaona kazi hiyo? Mwembe unaona kama mwembe kama unaona umelemaa, unasukumwa na sasa kuna miti mingine inaruhusu nini? Miti mingine inakuwepo. Kwa mwanadamu hawezi kukaa peke yake. Akiwa kaa peke yake akitaka ubabe atakuwa kama hivyo, kila mmoja kwake atakuwa ni adui. Sawa, lazima ashirikiane na ulimwengu wake, ashirikiane na wenzake kutengeneza mamlaka iliyokuwa mzuri. Twende mbele hapo. Tukaona vile vile, nafikiri tuingie katika nukta yetu ya alama. Tulifika katika alama Alama hapa ndio tulipokuwa tumeacha jana, alama za kuvunjika moyo. Kwanza kuvunjika moyo na msamaha na maghfira ya Allah. Kana mtu akawa kama nilivyosema mwanzo, katika alama ukijiona wewe saa zote unahisi kwamba mimi siwezi kusamehewa katika swala hili, basi jua hii ni katika alama moja inakuelemea, inakunyemelea nini? Kuvunjika moyo. Kwamba mimi nitasameheka tena hapa. Yaani saa zote unahisi kwamba mimi siwezi kutegemea au siwezi kusamehewa au siwezi kupata haki yangu. Mfano kama labda unapigania pahala haki ukarejesha majeshi mapema, sawa, majeshi nyuma, khalas maana mimi ndo
Kwa mfano maradhi ukasema maradhi haya, kwa maradhi ukasema maradhi haya siponi.
maradhi ya mimi siponi, mfano sawa, maradhi ya mimi siponi. Umevunjika moyo alafu umemsingizia Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa, kwa sababu tumesema wewe umejivunja moyo alafu umemsingizia Allah uongo. Umemsingizia Allah uongo vipi hapa? Kama wewe umejua kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe huponi katika maradhi haya, umejuaje? Mimi siponi bwana maradhi haya. Ushapata taarifa habari kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe huponi? Nafikiri tumeona jamaa, ndio vitu hivi. Unapigania kitu chako, unajikuta pala kila unapokwenda unapigwa danadana, au sio? Mwisho unaamua kwa salimu amri, unavunjika moyo, khalas, acha mbali. Sasa hatari yake nini hapa? We kila mmoja katika kwa watu ambao wanashughulikia mambo, utakuwa wewe utakuwa dhidi naye. Sawa jamaa, eh? Yaani wewe utachukulia hiyo kwamba kila anayeshughulikia masuala wote nini hawafai katika kushughulikia masala, au utapa wote watu wote madhalimu. Hujavunjika moyo? Je, watu wote wanadhulumu? Namuona hatari, eh?
Kwa alama kama hizo tunaweza kusogelea, uwe makini nazo. Sawa. Umekwenda wewe katika ofisi ya maji, wamekupa mabili mazito mazito, ukapambana nao, ukala hasara. Ukapambana, alafu unaanza wizi mtupu. Kila pale unapoongea unasema nini? Wizi mtupu. Je, kweli watu wote wezi? Ndio kama yule jamaa mmoja kule akishakuchanganya watu katika kazi yake, akishapiga pombe yake, alafu tena wizi mtupu. Anasema yeye ndo ananyang'anya watu huyo. Alafu yeye ndo anasema nini? Akishakurudia tabia zake, wizi mtupu. Kumbe ndo mwenyewe vile vile ni mnyang'anyi. Sawa. Kuna tunasema vile vile kujifungia mwenyewe milango ya toba na kusahau kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Sawa. Kujifungia vile vile milango ya rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujifungia milango ya kutarajia, na ukabaki unajifungia milango ya kutarajia alafu unabaki kwenye mazonge, yani hutaraji wewe kitu kingine cha kheri ambacho kinaweza kikaja. Sawa. Maasi, ukiona maasi yanaenea katika nafsi yako, jua katika vile vile ni katika alama ya kuvunjika nini? Ya kuvunjika moyo. Ukijiona wewe mtu uko katika maasi wala huachani nayo, basi jua ni alama moja ya kuvunjika moyo. Sawa. Natazama kwa nini nimezama katika maasi haya. Sawa. Kama tumesema jana katika klasi iliyopita, mtu anaweza akapata tatizo akaamua kubaki kuvuta sigara tu daima, au akaamua mvinyo tu yeye, hafanyi lolote, saa zote kwa nini? Kwenye chupa tu. Kuna sababu pengine huko nyuma zimempelekea. Kwa hivyo ukijiona mtu umezama katika maasi, jua hiyo ni alama moja kwa nini? Ya kuvunjika moyo. Taban utasema kuna sababu zilizopelekea. Sababu zipo kweli, na sababu zinaathiri vile vile tafakuri ya mtu. Sawa. Sababu za mambo haya zinaathiri akili. Sawa, zikiathiri akili ina maana inaathiri vibaya vile vile tafakuri, fikra yako. Ikiathiri fikra yako, mkharajati zake, vitendo vyako vinakuwa nini? Na kauli zako zinakuwa mbaya. Lakini je, ndo waachie muathirati, vitu ambavyo vile vitu za motivation zile mbovu ziachie, uziruhusu zikuchafue. Hutakiwi kuziruhusu, utakiwa kuziangalia vipi, pambane nazo. Ndio mapambana nazo kwa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, mbona niko hivi? Ya Rabbi, toba nataka. Sasa ukirejea katika toba, nini faida yake? Na maghfira, na maana unaweka sawa akili yako. Ndio maana jamaa, tunapofanya toba na maghfira, maki tunatengeneza nini? Tunatengeneza ujdani, nafsi tunatengeneza. Utaona jambo la kawaida tu, nata astaghfirullah, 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 faida zake hizo kubwa kwamba nini? Zina reshape akili yako, sawa, na kutengenezea fikra njema, na kutengenezea kupendelea kheri. Ndio maana moja katika sharti ya toba nini? Kuacha maovu. Kwanza kujua kwamba ile ovu, kuacha maovu, kuazimia usirejee tena, alafu sharti lingine la mwisho kufanya mbadala wa masala. Sasa pale umefanya nini wewe? Na maana umejikosha upya. Na umejifresh. Sawa. Ndio maana na vitu gani vile vinakutengenezea, mfano ibada zako, swala zinakutengeneza upya. Ndio maana Mtume sasa akasema, je, kwa mtu anapita mbele ya nyumba yako, Na wewe unakoga ndani ya mwili ule, ndani ya mto ule mara ngapi kwa siku? Mara tano. Utabakia uchafu ndani ya mwili wako. Nafikiri tumeona jamaa. Sawa. Ndio toba hizi na istighfar zinakutengeneza upya, zinatengeneza akili yako, utendaji unakuwa mpya. Ndio maana Waislamu wanapokuwa wanakamatana na dini yao wakaenda vizuri kabisa, wakasaa zote wanatubia masuala yao na istighfar zao, wanakuwa watu sio wa kawaida jamaa. Sawa, wanakuwa wamepata madad, nguvu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawatizami kwa jicho la kawaida, wanaenda kwa basira, wanazama kwa basira ile ya ndani ya nafsi zao ambayo imeambatana na nini? Na takwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana kuvunjika moyo mtu kama huyo. Nafikiri tumeona jamaa. Moja imekuja inakuja tena kuhuzunika sana pia kunaweza kupeleka kuvunjika moyo. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa na Abubakar wanatoka Maka wanaenda wapi? Wanahajiri hapo, sio? Hapo katika pango. Hapa Abubakar anaona nini?
Toki leo
Jamaa hapa hatutoki, hatuvuki hapa. Wapo hapo akisema katika pango anaona na shukuki zile pasuka, anaona jamaa wako juu yetu hapo. Wamejificha kwa hapa, hajui palipojificha. Unasikia hapo tena wanaona hapa mfuatiaji wa jamaa wa hatua anafuata hatua sasa, hapa sijui wameingilia, wameendelea hapa. Sioni tena athari. Nyayo sizioni. Amnazo. Kuna watu mahodari bana, nyayo zako wanakuambia tena zinapokanyaga hapa, nakwambia hata hizi hapa za mwanamke na hizi za nini? Za mwanamume. Tena anaweza akamwambia huyu mjamzito si mjamzito.
Mpaka umri.
Mpaka umri. Wewe umekwenda katika miguu tu, jamaa anakuambia hizi za huyo baina ya 20 au 30 huyo hapa. Sawa. Pengine za kizee zitakuwa hazina nini? Ziko karibu karibu zaidi hata hivi. Na zinashindilia
ishachunika zote, hazina tena alama.
zaidi. Hatua za kizee usijui. Unajua mguu mmoja na pili kwa chini yake hapa.
Buruta miguu.
Na bururu hapa si mchawi bana. Mtume sasa afatana na nini? Afatana na wachawi. Si mchawi kabisa, jamaa mtaalamu wa nyayo. Mtaalamu wa nini? Wa nyayo, wa hatua. Na wapo watu ndio maana ndio tukasema hapa anaweza mtu akanini? Akakwambia hizi hatua zilizopita hapa za mwanamume, za mwanamke, na huyu mwanamke anaonyesha mjamzito. Sawa? Kama wewe sasa ikiwa mtu kapita mabuti pale, mabuti, utasema buti hii buti ya kijeshi ndio kanyaga hapa. Au sio? Au utasema hii mokasi hapa. Huwezi kuona hizo. Sawa. Sasa atajua vipi kama hii hatua za mwanamke ana mjamzito? Zitakuwa zina nini?
Vipi
Kila zikiendelea haziko, miguu haiko karibu na inaachana kidogo.
tanua?
Kwa maana nakwambia hizi tumeona eh? Na ndio maana askari wanafuata hatua hata. Hawasomi hatua askari. Hapa adui askari wote wanafuata hatua. Hapa zimalizika hapa, kaingia hapa. Na maana ndio maana watu wanapoteza zile nini? Alama zile. Sasa tumalizie. Amsel.
Naam, tayari huo.
Tutamalizia eh? Kwa hivyo ukiona maasi hapa tumesema nini? Tumesema kuhuzunika sana. Kwa hivyo sena Mtume sasa akamwambia la tahzan inna Allah maana, usihuzunike, Allah yuko pamoja nasi. Kwa hivyo jamaa pale wakashindwa kuziona zile zimekwenda wapi zile hatua, akarudi. Mtaalamu kashindwa, hapa hatua zimenipotelea, zimenipotea hapa, siwezi tena kufuata. Sawa, bidi turudi. Wakarudi jamaa, Mtume sallallahu alayhi akakaa pangoni siku ya pili ya tatu, wakababaisha kidogo adui. Lazima vita katika mapambano lazima kuwa na matumizi ya akili yawe zaidi hapo, sio unabadilisha nini Malengo baada ya kutoka siku ile ile kakaa siku mbili Mtume sallallahu alayhi wasallam kwanza, au sio? Alafu mpaka watu tena sasa hivi hata kama kishatoka kishafika pale, kumbe ndo kwanza anatoka pale. Sawa? Katoka salama amekwenda zake. Usihuzunike. Kwa hivyo lakini Abubakar huzuni alikuwa nayo, lakini usikupite huzuni mpaka ukasahau kwamba tunaye mlinzi mkubwa zaidi. Sawa. Kinga, tumalizie kwenye kinga. Kinga kubwa ya kutokuhuzunika jamaa, kwanza ni imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na ikhlasi, kuwa na dhana njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah yuko pamoja na mimi saa zote. Sawa, hiyo ndo dhana njema. Maana unapoambiwa kuwa na dhana njema na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe unajua jambo langu hili halendi nini? Halendi bure. Yupo ambaye atakuwa pamoja nami. Subira na yakini muhimu. Ni muhimu sana kama tumesoma katika Surat Al-Hadid, tupo tunatazama Surat Al-Hadid. Likai la ta'sa wala ma fatakum. Ili msije mkahuzuni mkanini mkavunjika moyo kwa yale yaliyokuwa mmeyakosa. Wala tafrahu bima ma atakum. Wala msije mkafurahia sana yale tuliokuwa tumekupeni. Sawa? Hiyo aya tulisoma katika Surat Al-Hadid. Kufuata kigezo cha mitume, anahu la yu'minu min qaumika illa man qad aman. Tunasoma katika Surat Hud utaona aya 36. Mtume anaomba usiwe na nini? Usiwe na wasiwasi. Hawaamini tena isipokuwa wale waliokuwa nao, hao wengine wa khalas hao. Sawa. Kwa hivyo usijizonge. Naam. Yusuf vile vile katika sura Yusuf tumesoma tena aya 18 anasema qala bal sawalat lakum anfusukum fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasif. Bado anaambia nini hapo? Yusuf, yani Yaqub kavunjika moyo. Karejesha, la la la. Sawalat lakum anfusukum, kuna jambo katika nafsi yenu limekupitikieni. Sawa au sivyo? Kuna jambo fulani katika nafsi zenu. Sawa, fasabrun jamil, basi kusubiri katika jambo jema na Allah ndio mustaan. Kufuata njia za watu wema na kuwa nao daima. Sawa, dua kwa wingi. Sawa jamaa, dua kwa wingi na kutawakal, na dua za kuomba na dua za vitendo. Sawa, na kutawakal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya kwa mujibu wa sababu. Sawa jamaa, yaani mtu wa siku zote kuna tawakal, maana unafanya kwa mujibu wa sababu, ndio maana ya kutawakal. Unachukua kitu unafanya, sio unakaa hivi hivi tu. Na mwisho kabisa tafakur, kila wakati fikiria mambo ya kheri. Usio unafikiri kinyume nyume, fikiria kwenda mbele daima. Kwa hivyo haya ndio tulikuwa tumekusanya katika swala zima hili la kuvunjika moyo, na tukaona vipi kwamba katika Uislamu hatutakiwi kwa watu wenye kuvunjika moyo. Mahma kana itapokuwa hali yoyote ile, misiba ambayo imetuzunguka, dhulma ambazo zinafanywa Waislamu huku na kule, lakini bado Muislamu anatakiwa awe imara, ajenge thabati katika nafsi yake, na ajue hizi ni ibtilaati zipo mfika nazo, lakini na ibtilaati lengo lake kutakasa watu, kunyanyua watu daraja, na wengine kuwaporomosha daraja. Tukifahamu hivyo basi tutakuwa tuko vyema inshallah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Jazakumullahu khair.